Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Sasa watukufu kina mama, tunaanza darasa letu hili la tafsiri ya Qur'ani tukiwa kwenye surati Nur, na leo hii tunaondokea aya ya 3 tukiwa ndani ya msikiti huu wa Ijtimai Kidoti Zanzibar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Sadaqa Allahu alazim. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutoa habari, azani, mzinifu mwanamme, la yankihu, hamuoi, illa zaniyatan, isipokuwa mzinifu mwenzake wa kike, au mushrikatan, au mwanamke aliyekuwa ni mshirikina. Azani, mzinifu mwanamme, la yankihu illa zaniyatan, haoi isipokuwa mzinifu mwanamke, au mushrikatan, au mwanamke mshirikina. Aya hii watu wengi hukosea na huifanya kuwa ndio dalili kwamba mzinifu amuoe mzinifu mwenzake. Tunasema kwamba ufahamu huo sio kabisa. Mungu anatoa habari ilivyo kwa kawaida ya mzinifu kwa ule uovu wake, huwa hapendelei isipokuwa kumuoa mwanamke mzinifu mfano wake yeye, au hata mwanamke mshirikina akikaa sawa, kwa vile yeye ni mzinifu hachagui, pia anaweza kupendelea kumuoa mwanamke kama huyo. Tumefahamiana eh? Azani, mzinifu mwanamme, la yankihu, haoi, illa zaniyatan, isipokuwa mzinifu mwenzake mwanamke, au mushirikatan, au mwanamke aliyekuwa ni mshirikina. Maana iliyokusudiwa hapa kwamba kawaida ilivyo ya mzinifu mwanamme hupendelea sana amuoe mzinifu mwenzake mwanamke, kwa sababu ule ushetani wao ni wa aina moja, au mushirikatan, au mwanamke aliyekuwa ni mshirikina, hata sio Muislamu, kwa vile yeye ni mzinifu hajali hilo, hata huyo mshirikina akimkalia sawa atazini, na pia anaweza mwenyewe kupenda kumuoa mwanamke kama huyo. Lakini kwa kawaida kama hiyo, Mungu anasema tena, wazaniatu, na mwanamke mzinifu, la yankihuha, hamuoi huyo, illa zanin, isipokuwa mwanamme aliyekuwa ni mzinifu, au mushrikun, au mshirikina. Kwamba kawaida ya mzinifu mwanamke, la yankihuha, haolewi huyo kwa lugha nyingine, illa zanin, isipokuwa na mwanamme mzinifu mfano wake, au mushrikun, au mwanamme mshirikina. Mwanamke naye akiwa mzinifu, kama asivyojali kuzini, kwamba anaweza kuzini na mtu yoyote, awe Muislamu awe kafiri, basi na kuolewa yuko hivyo hivyo, anaweza kuridhika kuolewa na kafiri. Haya hata hayapo muda mwingi katika mazingira yetu, yanatokezea sana. Mtoto wa kike anazini na kafiri, lakini anasema anamtaka huyo huyo, na watakuja wengi hataki isipokuwa aolewe na huyo huyo japo kafiri, kuonesha ukweli wa maneno ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tunasisitiza kwamba tufahamiane vizuri, kwa sababu wengi huona ndiyo kichaka ima chochoro ya kupita ima kuingia, kusema Mungu alivyosema mzinifu hamuoi isipokuwa mzinifu mwenzake. Sio, alieleza kawaida ilivyo, wala hajaeleza kwamba mzinifu asimuoe isipokuwa mzinifu mwenzake. Hii siyo amri, hii ni habari, yani taarifa kwamba kawaida ilivyo, hakika mzinifu hupenda kumuoa mzinifu mwenzake au mwanamke aliyekuwa mshirikina, kwamba huwa hajali huyu mzinifu mwanamme. Lakini kama hivyo ndivyo ambavyo anakuwa mzinifu mwanamke, naye hupenda aolewe na yule mtu aliyezoeana kuzini au hata mwanamme mshirikina. Tumefahamiana vizuri? Aya hii inatoa habari, sio inatoa amri kwamba mzinifu aozeshwe mzinifu mwenziwe. Ni wapi na wapi? Mungu hajakusudia hivyo. Azani, mzinifu mwanamme, la yankihu, haoi kawaida yake, kwa maana illa zaniatan, isipokuwa mzinifu mwenzake, au mushrikatan, au mwanamke mshirikina. Hii ndo kawaida yake, hupenda yeye kama alivyopenda kuzini, basi hupenda ikiwa pakuoa amuoe mwanamke kama huyu mzinifu mwenzake au mwanamke mshirikina, huwa hajali lolote lile. Na wapo wanaume tele kwa sababu ya uzinifu wameoa wanawake washirikina, wamebadilisha majina, hafungi, haswali, endi darasani, bali amebakia na yule mume kwa malengo yake tu ya muda. Kwa sababu mara nyingi ukiona mwanamume kazini huko na mwanamke halafu anamsilimisha, huyu huwa ndo anaoa yule yule kafiri, kwa sababu ili mtu awe Muislamu yale maneno awe anakiri anatamka kwa ulimi, lakini na kukiri kwa moyo safi. Ashhadu alla ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo safi, hauna shaka, na kutamka kwa ulimi, hakuna mola anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sasa mwanamke akisilimu kwa ndoa au mwanamume akisilimu kwa sababu ya ndoa, haya atayasema yakiwa kwenye nchi ya ulimi, lakini moyoni kwake kuna mengine kabisa. Na ukitaka kushuhudia hilo, basi wakikerana kidogo na yule mwenzake, basi anajaribu kumwambia mimi nitarudi kwenye dini yangu, mimi sikusilimu kikweli kweli, nimekufuata wewe tu. Na mwanamke kama ataachwa, anarudi kwenye dini yake ya ukafiri, kuonesha kwamba mzinifu yeye hachagui. Kama asivyochagua kwenye uzinifu, ndiyo hivyo hivyo asivyojali kwenye masuala ya ndoa. Lakini Mungu anasema wa hurrima dhalika, na imeharamishwa hiyo kuwaoa wazinifu, alal mu'minina, juu ya wale waumini. Ukiwa wewe si mzinifu, si mahali pako kabisa kwenda kumuoa mwanamke mzinifu, kama ilivyokuwa na mwanamke kama siyo mzinifu, si mahali pake kabisa kwenda kuolewa na mwanamume mzinifu, tena aliye mashuhuri pengine. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na imeharamishwa hiyo kuwaoa wanawake wazinifu juu ya waumini, ni haramu kabisa.
Aya hii imeshuka kwa sababu ya pale ambapo wamefanya hamu mafukara waliohamamaka kuja Madina wawaoe wanawake wazinifu washirikina, kwa sababu tu wana uwezo fulani na watapata mwega kidogo, watapata mahali pa kujitegemeza. Tunasema kwamba wamesema wafasiri aya hii, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika, imeshuka kwa sababu ya pale walipofanya hamu muhajirina, yani wale waliohamamaka kuja Madina, wale mafukara waliohamamaka kuja Madina walipofanya hamu wawaoe wanawake wazinifu walio washirikina, kisa na sababu wana uwezo fulani na wao watapata pa kuegemea. Lakini vile vile anaposema Mwenyezi Mungu, wa hurrima dhalika ala almu'minin, na imeharamishwa hiyo kuwaoa hawa wazinifu juu ya waumini, pana makusudio maalum. Ukimuoa kama mwanamme akimuoa mwanamke aliyekuwa ni mzinifu, basi kwanza huwa anapata aibu kwenye ndoa yake. Hilo ni moja. Mfano mathalani, mimi hapa nikamuoe mwanamke mzinifu, si yule wa kujificha, mashuhuri, anajulikana ni mzinifu, ana mtoto mmoja wawili, basi kwanza ninapata aibu, ninapata kasoro kwenye Uislamu wangu, kwa sababu chaguo langu halikuwa lile ambalo kalichagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma huu. Kwa maana fadhfar bidhati dini, unapooa mchague mwanamke mwenye dini, taribati yadaka, itabarikiwa mikono yako. Itakuwa kwanza hapo nimejitia aibu. Halafu la pili ni kujipeleka kwenye tuhuma. Ikiwa wewe mwanamme sio mzinifu, mwanamme sio mzinifu, halafu akenda akaoa mwanamke mzinifu, huwa pana tuhuma, itakuwa huyu ni jamaa yake pia, asingelipenda hivi isipokuwa huyu ni jamaa yake. Lakini pia mwanamme sio mzinifu kwenda kuoa mwanamke mzinifu, ndani yake patakuwa pana kujishabihisha na watu mafasiki, wahuni. Maana wahuni ndio wasiojali kumuoa mwanamke mzinifu, humwona ndio mzuri kwa sababu wanafanana. Sasa na yule ambaye sio mzinifu akiamua kwenda kumuoa mwanamke mzinifu, huwa amejishabihisha na wale wahuni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, anayejishabihisha na watu fulani, basi na yeye anakuwa ni miongoni mwa hao. Kwa hiyo wa hurrima dhalika ala almu'minin, imeharamishwa hiyo kuwaoa wanawake wazinifu juu ya waumini, kwa sababu ndani yake pana maharibiko makubwa, nayo ni kupata aibu muuaji wakati yeye siyo mzinifu. Pili, kujipeleka kwenye tuhuma, watu watamdhania vibaya kwamba na yeye ni mzinifu kwa mwanamke yule. Lakini la tatu, atakuwa amejishabihisha na wale mafasiki ambao hawaoni kinyaa wala aibu kwenda kumuoa mwanamke mzinifu. Na kwenye aya hii tunapata mafuhumu ya kwamba wajibu wa kuoa yule mwanamme wakati sio mzinifu, basi awaoe wanawake au amuoe mwanamke aliyekuwa ni mcha Mungu anayejikinga na yale ya haramu. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, takhayyaru linutafikum, chagueni. Amewaambia wanaume, chagueni mahali pa kuweka mani yenu, tena kwa wale watu ambao munafanana, dini yenu ni moja na nyote ni waungwana. Fa innal urqa dassasu, kwani asili haiondoki, asili haiondoki, damu ile. Ukimuoa mwanamke mzinifu, damu yake ni chafu, uhakikishe utapata watoto watakaokuja kuwa ni wazinifu. Lakini pia Ukikosea kuwapata watoto kwa vile damu ni ile ile ya mama yao, basi utakuja kupata wajukuu wazinifu. Ni sawasawa na wewe mwanamke ukikubali kuolewa na mwanamume mlevi, basi lazima utazaa watoto walevi, kwa sababu ile damu ni damu ya baba yao. Na kama hawatakuwa watoto wako ndio walevi, basi uhakikishe katika wajukuu hutokosea kuwepo mtoto mlevi. Tujalie mumeo ni mwizi au mama yao ana tabia hiyo, basi uhakikishe baadhi ya watoto watakaozaliwa watairithi tabia hiyo ya baba ima ya mama, nayo ni kuibaiba. Tumefahamiana eh? Hili liko wazi kabisa, na ndiyo akatakikana mwanamme amuoe mwanamke kwa sababu ya dini, na mwanamme ndiyo akatakiwa apewe mke kwa sababu ya tabia na dini, ili vile vizazi vilingane, mama mzuri, baba mzuri. Kutokezea mabadiliko mengine, huo utakuwa ni mtihani, lakini usianziwe mtihani mwanzo, usubirishwe kama Mungu kapangia, huo ndio uwe ni mtihani. Tunafahamiana vizuri. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, imeharamishwa hiyo kuwaoa wanawake wazinifu juu ya waumini, kwa sababu athari ile ipo. Fa innal urqa dassasu, kwamba asili ile inazama, ni damu ile. Kama family inakwenda kupitia family kwa masafa marefu sana. Kwa hiyo mwanamume ametakikana achague mke, achague mahali pa kuweka mbegu zake za uzazi, ili kwa lengo la kumtafuta mtoto mwema. Sasa akimuoa mwanamke mzinifu, basi hapaaminiwi hapo, au mwanamume mzinifu akimuoa mwanamke ambaye si mzinifu kupitia damu ya baba ima ya mama, hapaaminiki hapo kuto kuja kupatikana mtoto atakayekamata kazi ile ya wazazi. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na imeharamishwa hiyo kuwaoa wazinifu juu ya waumini, kwa maana ikiwa mtu ni muumini basi aachilie mbali kabisa kumuoa mwanamke kama huyo aliyekuwa ni mzinifu. Amepokea hadithi Imamu Nasaiyu an Abdillahi bin Amri, kutoka kwa Abdillahi bin Amri anasema kanat imra'atun yuqalu laha Ummu Mahzul. Pale Madina alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Ummu Mahzul. Wa kana tusafihu, mwanamke huyu alikuwa ni mzinifu, anafanya uzinifu. Sasa fa arada rajulun min ashabi nabii, akakusudia mtu mmoja katika watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam an yatazawajaha, kwenda kumuoa mwanamke yule mzinifu, kisa na sababu ni mzuri wa sura. Mwenyezi Mungu akashusha aya hii, wazaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik, na mzinifu mwanamke hamuoi huyo isipokuwa mwanamme aliyekuwa ni mshirikina, mwanamme aliyekuwa ni mzinifu au mshirikina. Kwa hiyo yule aliyefanya hamu ya kwenda kumuoa mwanamke yule Ummu Mahzul ambaye alikuwa ni mzinifu, basi alikatazwa moja kwa moja kwa sababu yeye hakuwa mzinifu. Ndiyo ikashuka aya hiyo kwamba imeharamishwa kwa wale waumini waliokuwa si wazinifu kwenda kuwaoa wanawake wazinifu. Lakini vile vile amepokea hadithi tena Abu Daudu na Imamu Tirmidhi na Imamu Nasaiyu na Imamu Hakim kwamba kana rajulun yuqalu lahu Mazide. Pale Madina vile vile alikuwepo mwanamume mmoja anaitwa Mazide. Mwanamume huyu alikuwa ana ukuruba kama ni usuhuba na mwanamke mmoja anaitwa Anaka. Anaka kwa wakati huo alikuwa ni mwanamke mashuhuri sana kwa uzinifu, lakini ni mzuri kweli kweli, lakini ni mchafu wa vitendo. Mwanamke huyu alikuwa yuko Maka, na yule mwanamume aliyekusudia kwenda kumuoa alikuwa yuko Madina. Mwanamke alikuwa yuko Maka, anaitwa Anaka.
Sasa huyu Mazid akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa njia ya kumtaka ruhusa, je, ni muoe Anaka? Waarabu walikuwa ni wazinifu sana siku hizo, tena sana. Je, ni muoe Anaka? Na Mtume anamjua Anaka ni mwanamke mashuhuri kwa uzinifu. Falam yarudda alaihi shay'a, Mtume hakumrejeshea kitu chochote katika jawabu. Lakini si muda mrefu ikashuka aya, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika, mzinifu mwanamme kikawaida yake na upendeleo wake ulivyo, huwa hapendi kumuoa isipokuwa mwanamke mshirikina au aliye mzinifu kama yeye. Kwa hiyo wewe sio mzinifu, achana na huyo Anaka, ondosha mawazo yako kabisa, hakufai, atakuathiri kwenye nafsi yako kwa sababu ya uzinifu wake. Sasa hayo ndiyo yaliyopokelewa kuhusiana na aya hii tuliyoisoma, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika, kwamba mzinifu mwanamme hamuoi kawaida yake na upendeleo wake isipokuwa mzinifu wa kike au mushrikatan, au mwanamke aliyekuwa ni mshirikina. Hapo huona oho, huyu ndio wa kumuoa na huwa hasikii. Wewe angalia tu watoto wakishaanza kuzini, mtamaliza maneno yote, lakini yuko pale pale, mimi namtaka fulani, mimi namtaka fulani. Ile ndio upendeleo wa wazinifu, wachafu kwa wachafu, lakini sio kwamba mzinifu aozeshwe mzinifu mwenziwe. Ufahamu huo sio kabisa. Sasa wakati alipoharamisha Mwenyezi Mungu zina, walikuwepo wazinifu waliokuwa ni wazuri wa sura, na wanaume wengi katika baadhi ya maswahaba wakataka wawaoe hao, lakini bado Uislamu ukawa umewabana, wao si wazinifu, wanawake wanaowataka ni wazinifu. Kwa hiyo wacha ninalo hilo. Kwa hiyo kwa darasa letu kwa hapa leo hii tutaweka na ifahamike, tulikuwa tuko kwenye aya ya 3 ya Suratu Nur kuhusiana na habari hiyo aliyoeleza Mwenyezi Mungu kwamba mzinifu mwanamme upendeleo wake na kawaida yake ilivyo, huwa hapendi kumuoa ila mzinifu mwenzake wa kike au mwanamke aliyemshirikina bila kujali lolote lile. Lakini hali hiyo ndiyo ya mzinifu mwanamke, na yeye kikawaida hamuoi isipokuwa yule ambaye ni mwanamume mzinifu kama yeye au mwanamume mshirikina. Lakini lifahamike hilo, kuoa mwanamke au mwanamume mzinifu, kuoa au mwanamke mzinifu kuolewa na mwanamume ambaye si mzinifu, si tendo linaloshukuriwa, kwa maana limeharamishwa juu ya waumini, kwa sababu matokeo yake yanakuwa ni mabaya kupitia athari ya kizazi kwa upande wa mama au baba au kwa wote wawili. Kwa hiyo tutaishia hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.